Nipo out of control. Najua that I had a man, but I want you to know, yeah, escredai. Ulazimisha me to understand you. All I can say, nguganire. It's not easy for me to live without you, but you just wanna be with you.
Tunasemaje? Tunaishi pamoja. Yeah, tunaishi pamoja, tuko pamoja. Ni rafiki yangu mpenzi. Kifupi kwa kiserikali ni mume wangu tayari kwa sababu ninampikia. Uongo? Sina kupikia?
Changamoto ni kwamba mama yuko jukwani anafanya show yake, anapanda mtu tu, anavyoenda kufanya fanya pale, inatokea kwamba huyu jamaa sijui nimpasue huyu, lakini huwezi kwa sababu na wewe wale mashabiki unawahitaji. Tafika zamu yangu watanizomea, kwa hiyo itabidi nikaushe tu, inakuwa inauma kichini chini. Kwa hiyo ipo, yani vile ambavyo mi najisikia same same na yeye.
But ile ilikuwa too much kwa sababu unajua kuna ile mtu angalau ndio kuna kucheza ile ya kawaida. Yaani yule dada alikuwa kabisa anampiga mabusu kabisa ya shingo.
Hakuna too much bwana, hata wao wana
Yeah, so that was so bad. Hiyo it was the worstest experience. Hiyo lakini mwisho wa siku kwa sababu tunapotaka kwenda kwenye show yoyote huwa tunakumbushana, bwana, unajua tunakwenda huko anaweza akatokea mtu wa namna hii, mtu wa namna hii, mtu wa namna hii. Kwa hiyo tunawekana sawa kiakili kwamba akitokea mtu wa namna hiyo, at least baadaye tunaweza tukaanza kuzungumzia, tukacheka, tukafanya nini, kwa sababu watu kama hivyo mara nyingi wateja wetu wenyewe unakuta sometimes wamelewa. Mwingine anaweza akawa amelewa kukuona, hajawahi kukuona, amelewa kukuona, ndio kukuona mara ya kwanza.
Sawa, umekasirika. Sawa, unaweza kunipiga ila
So wakati wa kipindi cha Coca-Cola cha Coca-Cola Popstars, unakuta hivi vipi, kwani uongo?
wantia aibu sasa.
Unaona? Kipindi cha Coca-Cola Popstars alikuwa anaangalia, then akawa amwambia mama yake, mama, mimi nitamuoa yule mwanamke. Unaona?
Wewe ulijuaje?
Sawa. Si ulisimulia? Sasa basi ikaenda. Baada ya hapo tukakutana studio kweli, tumekutana studio mara ya kwanza, mara ya pili tukatokea kuwa tukakutana tena studio nyingine ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Nilikuwa na kampuni moja inafanya videos inaitwa Showbiz Defined, ambayo tulikuwa tunafanya naye pamoja na mwenzangu, akawa amependa kipaji chake, akawa amefanya naye kazi kidogo. So baada ya hapo mambo ya kwenda sawa, tukaachana. Lakini tukaja kukutana tena, tulikuja kukutana tena 2008, 2012 tukakutana tena kwenye moja ya studio za rafiki yake.
Na mbili.
Ndio hapo sasa akaanza kutangaza nia. Yeah, so katangaza nia, that's when tukawa pamoja. Isipokuwa sasa ndo nikaja kugundua mitego mbalimbali alionifanyia, alafu mimi sikuwa najua kama kumbe alikuwa ananitegea.
More than seas you got in. Usingeni treat kama punching bag, badala kunibeat ungetaka ni shag. Hata niwe
Haya. Kwenye swala la management, kiukweli sasa hivi tunajimanage wenyewe. Tunajimanage wenyewe na tunatumia pesa yetu wenyewe kutoka mfukoni, na mimi ni acting manager wake, nikimaanisha kwamba akipata manager muda wote anaweza akaendelea kufanya kazi naye, na mwenyewe pia nikipata manager sawa pia, na kuna kama kutakuwa kuna management inataka kumanage Ochuness pia sawa. So hiyo ndo ambacho kinachoendelea. Kwa sasa hivi tunatumia pesa zetu.
Chunga mdomo wako, sawa, unajua kuongea sawa, umekasirika, sawa, unaweza
Kwenye mitandao ya kijamii, kwa Instagram napatikana Witness TZ, Facebook Witness TZ, Twitter Witness TZ, then YouTube pia napatikana witnesstz@youtube.com. Vile vile nina blog ambayo hii yenyewe huwa inahusiana na mambo yanayonihusu mimi tu, mimi Na kwa sababu Ochu pia ni wa muhimu kwangu, kwa hiyo na yeye pia anapatikana humo. Kwa hiyo sio kwa ajili ya kuweka umbea na mambo mbalimbali ambayo si hayanihusu, ila vitu ambavyo vinatuhusu. Ukitaka kutujua vizuri inakuwa ni rahisi kwenda kwenye blog. Na yenyewe ni witnesstz@blogspot.com.
Facebook ni Ochu Sheggy, Instagram ni Ochu Sheggy, na my YouTube channel ni Ochu Sheggy.
I'm gonna live without Maybe someone else
you. standing there beside you. There is something, baby, that you need to know. That is beside me, I feel like I'm dying. I have to see you. It's all that I'm asking, baby.
Yo, that is us. This is Witness the Fitness, or the symbol of greatness, aka Kibonga Mwepesi.
Ochu Sheggy, aka the Digital Bushman.
Kwa pamoja ni You're watching
Ochuness. Global TV
Online, baby.
Najua nipo out of control. Najua that I had a mind, but I want you to know, yeah, es verdad.